Tumekuja kuzindua Trade Facilitation Desk for Kariakoo ndani ya huduma za forodha. Tumezindua kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais jana aliyoyatoa ya kuimarisha huduma za soko la kimataifa la Kariakoo. Moja ya huduma wanazozipata ni huduma za forodha. Sasa wao wanatumia CFAs, lakini tumeona zaidi ya CFAs kuja kwenye mifumo yetu tuwawekee na maofisa wetu ambao watakuwepo kwenye huduma za forodha muhimu kwa ajili ya kuwezesha biashara zao. Sasa moja, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la mizigo katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa miezi 6 iliyopita ongezeko ni la zaidi ya 30%. Kwa hiyo kumekuwa na concern kwamba mizigo inachelewa. Kwa hiyo ili kuwezesha, ndio maana tumeweka dawati kwa lengo la kuwarahisishia huduma zao za watu wa Kariakoo, mizigo yao itoke kwa haraka. Kwa hiyo tutawapa upendeleo, ndio maana tumeweka hii desk. Lakini la pili, nataka niwaambie na wajiandae kwamba sisi tunafanya kazi masaa 24. Tunajipanga sasa ICD zilizopo bandari kavu na zenyewe zifanye kazi masaa 24. Na masaa 24 maana yake mizigo ipokelewe, mizigo ikaguliwe na hata release baada ya kulipwa kodi zinazohusika zitolewe ndani ya masaa 24. Sasa tutakutana na watu wenye bandari kavu, tuzungumze nao namna ya utekelezaji, lakini na wao pia wawe na mahitaji muhimu yanayopaswa kuwepo ili waweze kufanya kazi ndani ya masaa 24. Kwa hiyo niwahakikishie wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo na wafanyabiashara wengine kwamba TRA kupitia huduma za forodha tumejipanga kutenda haki, kwamba assessment zinazotolewa ziwe sawa kulingana na aina ya mzigo ulioletwa, lakini tumejipanga kutoa huduma kwa haraka, tumejipanga kurahisisha ili wanunuzi wengi wa kimataifa waje kupata huduma katika soko la kimataifa la Kariakoo.
Naitwa Juma Hassan, ni kamishna wa forodha katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Dawati hili ambalo tumelizindua leo ni maalum kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara, hasa hasa wafanyabiashara wa Kariakoo, kuhakikisha kwamba wanapata huduma zao muda wote, huduma maalum dedicated tunaita service kwa ajili yao. Kwa hiyo ndio tukaamua katika kutekeleza maagizo ambayo Mheshimiwa Rais aliagiza tutoe huduma hii, tuwe na dedicated desk kwa ajili ya kuwahudumia wafanyabiashara wa Kariakoo, kuhakikisha kwamba wanaweza kupata huduma zao maalum. Na hizi msisahau kwamba huduma zetu sisi hasa hasa zinatolewa online kupitia mtandao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapokuwa una haja ya kuonana na maofisa kwa ajili ya kutatua changamoto fulani, ndio desk hii ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata huduma hiyo. Pale ambapo kuna changamoto yoyote ambayo unashindwa kuipata kupitia huduma zetu za online, utakuja kwenye dedicated desk kwa ajili ya kupata huduma hiyo.
Mimi naitwa Haji Ibrahim Kangile kutoka kampuni ya Takbir Traders. Ufunguzi wa dawati hili utatusaidia sana sisi wateja kwa ajili ya kuja hapa kusikilizwa na kutatua kero zetu mbalimbali. Kwa mfano, kama una changamoto yote ile, unafika hapa, unamwona afisa wa TRA, unamuelezea changamoto yako ambayo inakusibu, nakupa maelekezo, naenda kufanya kazi kwa ufanisi kulingana na jinsi ulivyoelekezwa.
Kwa majina naitwa Nafsa Mohamed Momba, nafanya kazi katika kampuni ya Deluxe Cargo. Cha kwanza kabisa tunawashukuru watu wa TRA kwa huduma zao. Tunapata huduma kwa wakati. Tunashukuru kwa kutufungulia hili dawati. Pia tunashukuru kwa kutuongezea muda katika kufanya shughuli zetu.
Muda wote tunapohitaji huduma tunapata kwa wakati ndani ya masaa 24. Tunashukuru sana na tunawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, wazidi kuboresha huduma iwe nzuri zaidi ya hapa ilipo.